Watu wanavyokusifu, bali daima kuwa mnyenyekevu na mtegemee Mwenyezi Mungu, maisha yako yatakuwa na amani. Na huu ndio ujumbe ambao tunaupata katika somo la pili la leo. Mtume Paulo anapowaandikia Wafilipi waraka wake, anawakumbusha kujishusha, anawakumbusha kuwa wanyenyekevu. Si kwamba jumuiya ya Wafilipi ilikuwa na matatizo, ilikuwa ni jumuiya nzuri, watu wanaoshirikiana, watu wanaosali pamoja, watu ambao wanafanya maendeleo pamoja, watu wanaotembeleana. Lakini baada ya yote hayo kulikuwa na watu wachache wachache ambao walikuwa na maneno maneno kwamba tunasifiwa, tunafanya vizuri kwa sababu yangu mimi najitoa sana. Kama sio mimi tusingeweza kufanya hiki, kama sio mimi mambo yasingekuwa hivi. Ndipo Mtume Paulo anawaambia jifunzeni kunyenyekea kama Kristo alivyokuwa mnyenyekevu. Kwamba Kristo hakuona kule namna ya kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania sana, akajishusha akawa sawa na sisi, akakaa katikati yenu. Anawaambia mnafanya mambo yote vizuri, hakuna shida, lakini katikati yenu kuna mtu mmoja mmoja wa majivuno, mtu mmoja mmoja wa maringo, mtu mmoja mmoja wa sifa sifa, anayesema isipokuwa sio mimi hii jumuiya ingekufa, kama sio mimi hii familia ingeangamia, kama sio mimi wasingefika huko. Paulo anasema tujishushe, tuwe wanyenyekevu, tusiishi kwenye viburi vyetu. Ni kweli wewe unasaidia, ni kweli wewe unatoa zaidi ya wengine, ni kweli wewe una karama ya uongozi, ni kweli wewe una kitu fulani zaidi ya wenzako. Umepewa ili tutumikiane. Mwambie mwenzako umepewa ili tutumikiane. Wapo watu ambao wanafikiria kwamba pasipo wao jumuiya haiwezi kafanya harambee, pasipo wao kanisa haliwezi likajengwa, pasipo wao hiki hakifanyiki. Hakuna. Mungu amekupa nafasi ili utumikie. Unakutana nao kwambia hili kanisa la Peter Claver kama sio sisi singefikia hapa. We unajidanganya ndugu yangu.